Ijumaa nzuri, tunakutana mimi na wewe katika Habari Clouds, na sina wasiwasi kuhusiana na afya yako, lakini kama vile labda afya imeleta mgogoro, basi aliyetupatia hiyo afya tuendelee kumomba ili tuweze kuwa wazima na vizuri zaidi. Kati ya habari ambazo nimekuwa nazo leo katika Habari Clouds, Halmashauri Kuu ya Taifa CCM imeridhia msamaha wa mwenyekiti wa chama hicho. Lakini pia kadhalika msongamano umeelezwa kupungua katika magereza hapa Tanzania. Lakini chama cha kihafidhina huko Uingereza kimeshinda. Mamlaka ya mapato inaendelea na kampeni yake. Kampeni gani nitakujuza hapa. Huyu ni Haris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania. Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM imeazimia wanachama wake watatu akiwemo Abdurrahman Kinana, Mzee Yusufu Makamba na William Ngeleja kuitwa katika kamati ya usalama na maadili ya taifa ili wajibu tuhuma za kimaadili zinazowakabili. Maadhimio hayo yamefikiwa na kamati hiyo iliyoketi jijini Mwanza chini ya mwenyekiti na rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mbali na hilo, pia halmashauri kuu hiyo imepokea, kujadili na kuridhia taarifa ya kamati ya usalama na maadili juu ya uamuzi wa mwenyekiti wa CCM wa kuwasamehe wanachama waliomba radhi kwake, ambao ni mbunge wa Bumbuli January Makamba, mbunge wa Mtama Nape Nnauye pamoja na William Ngeleja mbunge wa Sengerema. Mbali na hayo, mwenyekiti na rais Dr. John Pombe Magufuli ameeleza pia kuridhishwa na namna ambavyo wanachama wa chama hicho wanavyofuatilia ukaribu miradi mbalimbali ya maendeleo.
Ninaomba ndugu zangu wajumbe wa NEC ambao ndio chombo kikubwa kinachoiongoza serikali, hii miradi mlioiona hapa na ile ambayo mmekuwa mkiiona katika maeneo yenu na maeneo mbalimbali ya nchi, mtambue kwamba ni utekelezaji wenu ninyi wajumbe, kwa sababu ni maagizo mlioyatoa kwenye serikali yamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Na ndiyo maana pongezi hizi ziende kwenu ninyi wajumbe wa NEC, lakini ziende kwa Watanzania wote, hasa wana CCM na wengine wote ambao wamekuwa wakitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na haya ndiyo matokeo yake.
Asiyesamehe ni kiumbe dhaifu, na viumbe dhaifu huwa vinakufa mapema ili viweze kuvipisha vyenye nguvu viweze kutawala. Kama unataka kuishi maisha marefu, jifunze kusamehe. Kufuatia msamaha uliotolewa kwa wafungwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati wa maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika, msongamano wa wafungwa magerezani umepungua na kufikia wafungwa 12,665 kutoka wafungwa 17,805 awali. Richard Chezoza ameandaa taarifa, inasomwa kwako na Tamim Adamu.
Ni furaha kuungana na familia hasa pale unapokuwa kifungoni ukiwa hujui ni lini utatoka au ukijua kwamba muda wako wa kutoka gerezani bado.
Tunamshukuru sana na tunaomba kupitia nafasi hii ya msamaha wa rais kuomba msamaha kwa viongozi wote wa taifa letu la Tanzania wa kidini na kiserikali kwa makosa ambayo tulikosea jamii.
Kutuvalisha mavazi ya urekebishaji, tumerekebika kweli. Sasa hivi leo ni tukio kubwa, tunarudi nyumbani tukawe raia wema. Tunaomba jamii tupokee.
I say Joseph Pombe Magufuli tunamshukuru sana kwa msaada aliotupa. I say tutampa kura, hatuwezi kuacha kwa kweli. Yani amenigusa mno mimi, hata wafungwa wenzangu kule, yani amewagusa wote kwa kweli.
Hao ni baadhi ya wafungwa waliopata msamaha wa rais licha ya kuwepo waliogoma kwenda uraiani, jambo ambalo kamishna jenerali wa jeshi la magereza nchini Faustin Kasike analitolea tahadhari.
Tukisite kwa mfano ile kesi ya gereza ya Rwanda, yule aliyokataa kutoka ni kwamba pale alikuwa ameshasamehewa na Mheshimiwa Rais, kwa hiyo alikuwa amefutiwa kosa lake, kwa hiyo ile status ya ufungwa ilikuwa imeshaondoka.
Sio mfungwa tena, kwa hiyo hawezi kurudi gerezani kwa sababu sio mfungwa na hana hati ya kumweka kule gerezani.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, Kamishna Jenerali Kasike ameeleza umuhimu wa msamaha kwa wafungwa.
Wale wafungwa ambao wanasamehewa sasa wanapata fursa ya kurudi katika jamii na kujumuika na kuungana na jamaa zao na familia zao ambazo walikuwa wameziacha kwa sababu ya kwenda gerezani kutumikia kifungo.
Kuhusu wafungwa wanawake waliotoka na watoto, amesema waliingia gerezani wakiwa wajawazito au wakiwa na watoto wachanga.
Asante sana. Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH na Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT zimeanza kutunza kumbukumbu za bioanuai kidijitali ili kuwa na takwimu sahihi ambazo zitawezesha kufanyika kwa mipango ya maendeleo. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inasoma kwako na Sofia Kesi.
Viumbe hai, mimea, maji na uoto wa asili ni miongoni mwa bioanuwai muhimu kwa taifa ambazo takwimu zake zikikusanywa zinaweza kuwa na mchango kwa maendeleo ya taifa. Mkurugenzi mkuu wa COSTECH Amos Nungu amesema wameungana na DIT kuanza kutunza takwimu hizo muhimu kwa binadamu kutokana na matumizi ya bioanuwai katika kila sekta.
Viumbe hai ni bayoanuai. Kwa hiyo ndo maana tunaposema kwamba ni kila kitu kwenye uchumi wetu au kwenye maisha yetu ya kawaida, hata unaiona kwamba inaungana vizuri kabisa na masuala ya kukuza utalii hapa nchini.
Mhadhiri mwandamizi kutoka DIT Dr. Florence Mamboya amesema upo uhusiano mkubwa wa maendeleo na takwimu.
Ni namna gani tunaweza kufanya hizi taarifa zikahifadhiwa kwa muda mrefu zikaweza kupatikana, ni kutengeneza mfumo ambao utaturahisishia kuweka hizi taarifa, kuzichakata na pia ili wadau mbalimbali waweze kuzipata kwa ajili ya mipango mbalimbali.
Mtaalamu wa masuala ya bioanuwai kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Hulda Gideon, akaelezea umuhimu wa bioanuwai katika viwanda.
Malighafi inayohitajika kwenye pharmaceutical industry sehemu kubwa ni mimea. Kwa hiyo lazima tujue tuna aina gani ya mimea hapa nchini, iko wapi, iko kiasi gani, kwa ajili ya kujihakikishia kwamba tutakapokuwa na hivi viwanda lazima tuwe na uhakika kwamba pia tuna rasilimali.
Kwa mujibu wa wataalam hao, bioanuwai ni kila kitu katika maisha ya binadamu kutokana na kuhusisha viumbe hai na mimea.
Usiku kama mchana hii leo imetua katika eneo la Uhasibu wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam kunako kijiwe cha waendesha bodaboda ambao wenyewe wanakesha na maana wanafanya kazi usiku mpaka asubuhi. Je, hali kwao inakuwaje nyakati za usiku eh? Tebashema Edward anatujuza zaidi.
Hii leo niko Uhasibu hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Kikubwa nazungumza na madereva wa bodaboda tujue ni yapi wanapitia nyakati za usiku. Tunajua changamoto nyingi sana wanapitia wanapotoa huduma zao za usafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Na hapa kulia kwangu ninaye makamu mwenyekiti wa kijiwe hiki. Kwanza kijiwe chenu kinaitwaje?
Uhasibu namba 3. Uhasibu namba 3.
Uhasibu namba 3.
Yeah.
Na bwana mkubwa, moja kwa moja pengine tuambie ni yapi ambayo huwa mnapitia nyakati za usiku wakati mnatoa huduma zenu hapa?
Nyakati za usiku changamoto ni nyingi sana.
Sauti kidogo.
Changamoto ni nyingi kwa sababu kwanza unaweza kubeba abiria tofauti tofauti. Kuna abiria ambao sio wema, kuna abiria ambao ni wema. Kiukweli kwamba sisi kama sisi ufanyaji kazi wetu, kwanza tunafanya kazi kwa foleni, hatumkimbilia abiria. Kwamba abiria akija mpaka nimjue sura yake uko vipi, anahitaji kwenda wapi na ni shida yake ni nini.
Kulia kwangu ninaye mmoja wa madereva ambaye amewahi kutana na kisa cha kunyang'anywa bodaboda yake nyakati za usiku. Pengine atatusimulia kisa chake ilikuwaje nyakati hizo za usiku. Na bwana mkubwa, kwanza tupate majina yako.
Naitwa Shahame Hashim, mkazi wa Mbagala Charambe.
Nataka kujua pengine, hem, tusimulie kisa chako, ilikuwaje jinsi ulivyokutana na tukio hili?
Kuna siku moja kipindi naendesha pikipiki, walinisimamisha kijana mmoja pamoja na mwanamke. Mimi nilifikiri ni wale watu ni wa kawaida.
Tukaelewana, ilikuwa hela shilingi 5,500. Mimi nikawachukua. Kabla tujafika yule mdada akasemaje, bwana samahani, naomba nijisaidie. Na baada mimi nikafanya nikasimamisha ile pikipiki. Baada ya kusimamisha pikipiki, wao wakachukua silaha wakanionyesha mimi, bwana, wewe kama unahitaji kuishi acha pikipiki, na kama unahitaji kuishi basi ng'ang'ania pikipiki. Uhai, mimi baada ya kuangalia uhai hautafutwi, pikipiki inatafutwa. Mimi nilichofanya nikawakabidhi pikipiki, na baada ya kuwakabidhi nilipambana, walinipiga sana, walinipiga sana mpaka sasa hivi wakaenda wakachana, wakanipiga kisu, wakanifanyia operesheni wa utumbo. Basi pikipiki imeenda. Kipindi niko hospitali Temeke, nilikaa kama wiki moja, niko chumba mahututi. Baadaye wakafika askari kuja kunioje, nikaelekeza mkasa uliokotokea. Wakaniuliza yule mtu namfahamu? Nikasema kwa sura namfahamu. Muda si mrefu yuko hospitali Temeke, na mie nikamuona kwa mbali. Mimi nikaona inawezekana, yani mtu alionifanyia tukio ni yule pale. Yule wakaenda wakamweka chini ya ulinzi, wakamuuliza huyu namfahamu? Akasema huyu hapa namfahamu, kuna siku moja ulifanyaje, ulichukua pikipiki. Baada ya kuchukua pikipiki mimi nilimsaidia sana, lakini haikuwezekana. Pikipiki ilifanyaje, ilienda. Wewe ulichukua msaada gani? Ulienda kituo cha polisi? Mimi sikuenda. Basi yule wakafanyaje, wakamweka chini ya ulinzi, wakamchukua hadi kituo cha polisi. Mpaka hapa ninapozungumzia amefungwa miaka 10, yuko jela.
Haya ndio wanaopitia madereva wa bodaboda eneo hili la kijiwe cha Uhasibu namba 3 kama walivyojibatiza jina wao wenyewe. Nami sina cha kuongeza, niongeze nini? Maana mengi umeyasikia. Nami naitwa Ntibashima Edward. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana, na hii ni Clouds TV habari. Chao.
Asante sana Ntibashima Edward, na usiku kama mchana. Cha halali cha halali tu, umesikia. Tutafutage hela zetu kihalali tu, na cha halali waga hakiibiwagi wala waga hakipoteagi ovyo ovyo. Asante sana kwa sababu umeendelea kuwa pamoja na mimi, lakini katika ile story ya kwanza ambayo nilikuwa nimekuletea Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo nimesema kwamba imeazimia wanachama wake watatu akiwemo Abdurrahman Kinana, Mzee Yusuf Makamba. Nilisema William Ngeleja, lakini sikupaswa kusema William Ngeleja, nitakiwa niseme Bernard Membe. Asante sana. Basi mimi na wewe tukutane katika habari kimataifa.
Ndugu zangu, kama kuvuka ni ujanja wa dereva, basi madereva wanaovusha magari hapa wako hoi bin taabani, na magari yao yanafia kwenye mto huu uliopo kati ya vijiji vya Msente, Mkindi, Mbogoi na Saunyi wilayani Kilindi mkoani Tanga. Waepukane na kero hii. Awali wakazi wa vijiji hivi walikuwa wakilitegemea daraja hili ambalo nalo liko hatarini kusombwa na mafuriko kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha. Wahusika mnakwama wapi? Kwani kero hii inaanzia katika barabara kuu ya Msente hadi eneo la Saunyi ambapo hali imekuwa hivi kwa muda mrefu bila kupatiwa ufumbuzi. Kama haujawahi kufika hapa, basi hii ndiyo hali halisi. Yaani kila anayefanikiwa kuvuka hapa salama, mbele ni kicheko. Ona shangwe kwa dereva wa kwanza, wa pili na hatimaye huyu wa tatu. Ingawa kinachoendelea huko mbele ni majaliwa yake Mola tu. Kutoka vijiji vya Msente, Mkindi, Mbogoi na Saunyi wilayani Kilindi mkoani Tanga, mwewe amewaonesha tu, alafu huyo anaruka zake.
Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.